Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Hamisa pamoja na Konde Boy. Naona Hamisa naye pia imebidi aongeze video nyingine ikimwonyesha Konde Boy akiwa pale kwake kwenye shughuli, mambo ilivyokuwa ya moto kweli kweli, na amempost kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story. Watu wanajiuliza maswali mengi sana, mbona imekuwa ghafla sana? Yani Hamisa na Harmonize. Harmonize ndio alianza by the way, watu wakamshambulia wakasema kwamba oh, Harmonize anajipendekeza, Harmonize naye toka lini akawa na urafiki na Hamisa Mobetto. Watu wakasema kwamba ngoma yake imebuma ya Single Again Remix, ndio maana ameamua kutembelea kiki za kutafuta wanawake ili aweze kuwapost kwenye page yake ya Instagram ili aweze kuzungumziwa. Kwamba alianza na Rushaina aliyekuwa mke wa Haji Manara, mara akaja kwa dada Fedha Case, lakini sasa hivi yupo kwa Hamisa Mobetto. Watu wakamshambulia kwa kweli, sio kama ngoma yako imebuma. Yeye mara kwanza aliweza kupost Harmonize akipost na kumuita kwamba meet my best friend, kutana na rafiki yangu kipenzi ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa akaja akamjibu naye pia kwa kupost ule ule ujumbe ambao alikuwa ameandika Harmonize kwamba meet my best friend, akaja yeye Hamisa akapost na kusema kwamba BFF nakupenda sana, manake best friend forever nakupenda sana. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wakasema kwamba inaonekana ni kiki. Hamisa hakuridhika, ikabidi achukue video ya Konde Boy na akapost kwenye page yake ya Instagram kwenye story na akasema kwamba namzuia BFF asilewe jamani. Mtu angalia kwanza video ambayo kaiposti Hamisa, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kametoka kuangalia kuna muona Konde Boy, lakini Hamisa anasikika pia anaongea, anasema kwamba jamani namzuia BFF asilewe jamani. Afu Konde Boy yupo na unyama mwingi kweli kweli pale, anaenjoy, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni fire. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo Hamisa, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Wanasema kama nyie Hamisa yupo na Harmonize muda huu jamani, wako pamoja. Wanasema kama mwamba naona anatoa huduma ipasavyo. Wanasema anatafuta kila njia ya kiki but still remix yake huko YouTube imebuma. Du, watu wameshachoka kila maneno, Insta ni yeye tu. Harmonize atapigwa masasi tumboni, aendelee tu jamani, huyo ni mke wa mtu. Kumbuka mke wa mtu ni sumu. Wasema sisi wananchi tulituma maombi kwa kivutio cha taifa aende kumsaidia aache pombe. Hamisa ndo anachokifanya sasa jamani huko aliko. Sasa mission ya taifa hiyo jamani, endeleeni kukaa hapo hapo. Wasa maskini Kajala wangu huyu si alikuwa mwanafamilia wake jamani. Wasa kwamba jamani, what the name of the song? Wasa jamani, Esma akiona hii atakuwa analia sana cause kaishia kukataliwa, kutatuliwa tu. Wasa kwamba mjeshi anachezea sana ving'amuzi vya wambea, kulipia Azam wanaenda DStv. Wasema wote wana upwilu, unaosumbua, wanahangaika, si Hamisa si Konde Boy. Wasema kilichomponza ufala kujiona simba kumbe swala. Hizi mbinu Mondi alitumia miaka 6 iliyopita. Kuna mtu anarudia nyuma, yani anajaribu kupita alikopita Diamond lakini hatoweza. Huyu mbaba anaekeka sana huyu kama madereva wa Oya. Wasema kwamba ila Harmonize kesho utashangaa yupo na Rose Muhando. Yani akili za huyu mwamba sizielewagi kabisa zimesimamia upande upi. Sasa cha ajabu ni nini hapo? Wasema kwamba Misa usije ukaribu mambo yako, sisi tunakujua sasa hivi umefanikiwa. Lakini cha ajabu nashangaa unakuja kuanza kuonekana na watu kama kina Konde Boy, watu ambao hata hawana msaada wote. Kesho atamposti Amber Lulu, yani Konde Boy anahangaika kwelikweli. Konde kuwa nao makini hao, wametumwa kukufilisi. Tulia, kuwa makini, wasome vizuri, hawa ni majini. Wasema na Hamisa naye ameanza kulewa sasa. Huyu ndio Makonde ninayemjua mimi. Zagamua wote, Mondi alikopita na wewe pita mle mle, uweze kupata nyota ya kwake. Sio muda jamani, tutaambiwa wimbo wa Hamisa featuring Konde Boy. Hamisa ni bingwa wa kuwapeleka watu mjini kwa kiki, kama huamini muulize Ally Kamwe. Unasema kwamba mwache ale ujana sasa jamani, atawadisia nini wajukuu zake hapo baadaye. Wanasema kwamba yani kwa kiki bongo hii Kuwa hakuna anayemfikia Harmonize. Yaani yeye anakuita anakulipa kwa kutengeneza kiki kupitia wewe. Mara ya kwanza kutengeneza ni Rushaynah baada ya Manara kuachwa juzi, kamlipa atoke Dubai aje Bongo, leo kamlipa Mobeto pia. Yaani Harmonize yuko lazima kutumia pesa zake zote za benki kulipa watu ili atengeneze tu kiki azungumziwe. Mke wa mtu huyo jamani, Konde Boy mjeshi, kuwa makini sana. So da wasanii wa Bongo kula nini jamani? Wasema Mr Bonju asijui yuko wapi jamani, akiona hii video lazima alie. Ng'ombe amefia kwa muuza supu. Hapo Harmonize lazima akifanye kila ambacho huwa anakifanyaga siku zote. Rushaynah popote ulipo pole. Kwa Diamond ni daraja la wengi sana. Wasi kwamba Chikumbaranga walaka wako mrefu kaa pazia la sinema. Jokes jamani, na kujuza tu jamani, wapo wote na kumteka tuandame. Yule jamaa wa China wanamsaidia nini huku jamani, wanamuumiza kule ujue. Wasa kama DJ walete na wimbo wa Zabloni upo single hapana. Huyu ni Soudy Brown kabisa. Wasa kwamba mwaka huu mpaka vizazi vihame ndo mtamuelewa Makonde anamaanisha nini. Na leo ana wasa kama Diamond huwezi kumkomoa kwa upuzi wa kinamna hii. Mtasubiri sana kumuumiza mwamba. Diamond ashaka toka level hizi, hawezi kuumizwa na ujinga wa watu wawili watatu. Wasema yani Harmonize hiyo saa nikikumbuka vizuri hiyo nimeiona akiwa WCB alikuwa akivaa mpaka sasa hivi anayo, alafu anajiita ni tajiri. Tupa sasa hivi, achana kuvaa vitu vya zamani wewe mzee baba. Wasa kwamba sema enzi hizi Hamisa wangu alisafiri huku akijua kabisa mtindi umejaa chakula cha kijana wetu. Picha inaikumbuka sana kwa Dylan kalikuwa kachanga. Wasa Konde Boy for everybody. Nadhani sasa ndio umeelewa maana ya Konde Boy for everybody, na hapa anaonyesha yeye ndo Simba kama Simba. Simba hamwezi na atasubiri sana. Wanasema tunasemaje? Tunasemaje? Yani kazi ni kidogo tu, wananyoka wenyewe. Simba akiona hii video lazima achanganyikiwe na bado mtasubiri sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani comment hapo chini pano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa, unaandika unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo nakumeja kabisa pote zote na sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha daily unapata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you, wasosimi again. Ciao.